Kwa majina naitwa Neema Athman Said kutokea Urithi Wetu Research Group.
Mm.
Mimi ni research assistant, lakini pia niko kidogo upande wa creative, kuandika script, ku create contents and taking photographs.
Mm.
Well, mchango wangu katika project yetu hii ambayo mmetoka kuiona, mimi ndo nilikuwa sauti ya filamu, meaning mimi ndo nilinarrate filamu.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini ukiachana na hivyo, mchango wangu mwingine ni kuandika script ya hii filamu.
Mm.
Kitu ambacho ninaweza nikakisema, matarajio yangu kwanza yalifikiwa kwa sababu nilikuwa nina kile kitu ndani yangu kwamba nataka kutumia kipaji changu na nataka kutumia kile kilichopo ndani yangu na ile sauti iliyopo ndani yangu kuelezea matatizo ya jamii, kuelezea changamoto za jamii, lakini pia kuiongelea jamii katika ukubwa wake.
Mm. Mm.
Na kiukweli hicho kitu kwa hatua ya kwanza tarajio hilo nimeliweza kwa sababu nimeweza kutumia sauti yangu kuiongelea jamii na nimeweza kutumia kipaji changu kwenye uandishi kuandika script ya documentary, lakini pia nimeweza kutumia uwezo wangu na mchango wangu katika hii project kufikisha sauti za jamii. Na sio tu jamii, yani sio tu kila jamii, ila ni jamii ambazo ziko underrepresented most of the times.
Mm.
Na hizi ni jamii zilizopo pwani.
Mhm.
Kingine kwa kweli, nikiongelea kwenye upande wa uandishi, script imetoka kwenye sauti za jamii hizi za Unguja na Pemba.
Mm.
Huko ndo nilipotoa mswada wangu.
Mm.
Mswada wote, yani maneno mengi nimeyatoa kwao, kidogo tu nikayafanyia modifications and all that, na kwa msaada pia wa walimu wangu Profesa Ichumbaki na Dr. Analisa. Wao nao pia wamekuwa msaada katika kunisupport mimi kuiandika hiyo. Kuna sehemu unawapa wanakupa marekebisho, hapa unaonaje tukifanya hiki, hapa unaonaje tukifanya hiki. Kwa hiyo lakini pia naweza nitoe shukrani zangu tu kwao kwa sababu wameniamini, kwa sababu mimi ni upcoming, sio kwamba nina jina na nini, wameniamini kile kipaji changu kilichopo katika kufanya hii kazi.
Hii ni mara ngapi unashiriki ZIFF?
Hii inaweza ikawa mara yangu ya kwanza, mara yangu ya kwanza kushiriki hivi kama kwenye, yani mshiriki wa aina hii. Mara yangu ya kwanza nyingine, au tuseme mara ya nusu, nusu comes before first.
Mhm.
So yeah, nilikuwa shule ya msingi niliattend.
Mhm. Mm. Umeattend kama au umekuja tu kuangalia?
Nilikuja tu kuangalia.
Okay, sawa.
Yeah.
Baada ya kuwa kwenye safari kuanzia Dar es Salaam kwenda Pemba kuja Unguja na nini na nini, umegundua changamoto gani hasa inakumba ndugu zetu ambao wapo karibu na bahari?
Tulikuja, yes. Ukiachana na mabadiliko ya tabia nchi, mimi sio kwamba niongelee kiupande wa kama feminist ama niwa, naomba niongelee matatizo ya wanawake kwa sababu naandika paper kwenye wanawake wanaojihusisha na bahari.
Mm. Mm. Mm.
Kuna jambo linaitwa dago.
Mm. Dagoni.
Kuna jambo linaitwa dago. Hilo hiyo ni mimi naongelea changamoto za wanawake kwa kweli.
Mm.
Kwa kweli dago ni changamoto kwa wanawake kwa jamii hizi za pwani, kwa sababu kina baba wanawaacha, kina mama inabidi wapambane haswa, na wanajikuta wanajihusisha na shughuli za bahari, wanaenda kuokota chaza, sijui tondo, nini. Wakitoka huko waje wauze nyingine wale ili kusapoti familia. Lakini kundi hili sasa la hawa kina wanawake linakuwa lipo pia underrepresented, kwa sababu hata nikikuuliza wewe hapo hivyo, watumiaji wa bahari utaniambia wavuvi wanaume, ila wanawake tunakuwa tunawasahau.
Mhm. Of course.
Lakini pia changamoto yao kubwa ni haya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaleta mambo mengi sana. Mabadiliko ya tabia nchi yanafanya mazao haya ya bahari yanakuwa machache. Mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha hizi coral bleaching and all that. Kwa hiyo na hizi ndio sehemu ambayo haya mazao ya bahari yanakuwa yanakaa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwao.
Okay. Anything kwa ambao wanakutazama?
Kwa ambao wananitazama
Mhm.
inabidi wa expect makubwa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini katika kurepresent a lot of things through arts.
Mhm.
Mimi ni mtu ambaye naamini sanaa haichagui hadhira. Kwa hiyo they should expect more projects coming. Yeah. Lakini pia mtu follow mitandao yetu ya kijamii @UrithiWetu kote, kuanzia Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn na Threads.
Mhm. Mm. Twitter ni X.
Yeah, Twitter ni X. Yeah.